Munasema ni kitendawili ama hasla? Hebu nione kule hasla hapo, nione kule hasla. Harambee! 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 Jameni, watu wa Meru, tumekubaliana hivi, tarehe 9 mwezi wa 8 ile manifesto tumepanga, tumesema ajenda yetu number 1, tunapunguza gharama ya maisha kwa kusaidia mkulima, tupunguze gharama ya mbegu, tupunguze mbolea kutoka 7,000 mpaka shilingi 2,000, tuzalishe chakula ya kutosha, ndio tuweze kuondoa aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Wale wengine hawana mpango yoyote. Si muliona ile mtu ya kitendawili? Si mimi nilimngojea huko kwa debate? Si aliingia kwa nyasi? Si ndio? Mimi nauliza nyinyi, huyu mtu ya kitendawili mimi niliwaambia hana mpango na hana plan na hana sera na hana agenda. Wakati aliulizwa akuje na sera yake na agenda yake kwa debate, akaingia kwa nyasi, akaingia kwa kichaka.
Sasa hii maneno kidogo mlipatiwa mle hapa Jumapili na kitendawili, hiyo ilikuwa upepo tu. Ile inabaki ni nyinyi tarehe 9. Na ndio nimekuja kuconfirm. Na kumwambia rafiki yetu Uhuru Kenyatta, wakati alihitaji kura yenu hapa Tharaka, si tulikuja hapa, akakuja akasema amenyenyekea.
Ile shida ambayo imefuata Uhuru Kenyatta ni shida ya yeye mwenyewe kujitakia. Kweli si kweli? Kwa sababu 2013 tulisaidia Uhuru akawa rais tukiongozwa na William Ruto na hawa kina JB Muturi na kina Rigathi. Sisi ndio tulisaidia Uhuru Kenyatta akawa rais wa Kenya.
Mimi wanajaribu kunihangaisha, walinishitaki, wakaniweka polisi, wakanifungia. Leo wanataka kuninyang'anya pesa yangu. Mimi naambia Uhuru Kenyatta, pesa chukua. Mimi nikizaliwa nilikuja hii dunia bila chochote, nikiondoka nitaondoka bila chochote. Na hata ukininyang'anya pesa, hata ukinifunga, mimi na watu ya Mount Kenya hatuwezi wachana na William Samoei Ruto.